Useme subscribe.
Tusemeje?
Subscribe.
Naitwa Kala Jeremiah na hii ni PTV Tanzania.
Anita umeumbika sana, kila upitapo yani nyuma lawama, sijui si mtoto wa Kitanga. Yo yo, niko na PTV Tanzania, ndio mpango, usio bana eh? Chama kubwa hili, chama la wana, au vipi? Usibomoke, mambo yao makubwa sana. Salute.
Mwanadada mrembo ambaye alimbusu Diamondplatnumz Simba. Kwanza tukufahamu jina lako kwa sababu una furaha sana.
Jina langu Mwajuma Alfani, mimi wa Mauta. Yaani alipotokea huyo Rajabu, mimi ndo wa Mauta kabisa.
Mtaa mmoja na Harmonize.
Yaani mtaa mmoja mimi wa Mauta kabisa, tena kwa mamake mzazi, tena mamake rafiki yangu mimi, mamake ambaye mdogo wake mimi Harmonize nimecheza naye, jina lake Amina. Na mamake mimi namjua mama Amina, tena mamake yani kila yani hadi mamangu mimi namjua, na sifa yetu sisi akina Binti Ching'anga ambaye ni Mtwara Mauta. Akina Ching'anga ndo sisi. Mimi Konde Boy pwi. Rajabu tunamjua pwi. Yani namjua Rajabu pwi pwi pwi.
Sawa sawa. Una muda gani maeneo haya?
Mimi na muda sana. Toka 2015 yani ndivyo hapa Tandika. Muda sana eh.
Bwana Diamond unamfahamu Simba?
Namfahamu sana. Huyo Simba? Namfahamu. Namfahamu. Yaani usiseme namfahamu. Nyimbo zake si unajua sio wanawake tunapenda nyimbo za Diamond eh? Ndio hivyo yani.
Kitu gani ambacho kinasababisha wewe unakuwa ni moja mabinti ambao wanampenda sana Diamondplatnumz?
Nampenda, kwani simpende? Si mwanaume jamani yule. Nampenda.
Warembo wengi sana mnampenda Diamond, kwa nini asiwe msanii mwingine?
Hapana, wasanii wengine hatujawaona kusema ukweli. Lakini Diamond yani yeye ni yeye tu. Ataendelea kuwa ni yeye tu.
Anajiita Simba.
Simba bwana. Na kweli anajua kuimba Diamond. Ubunifu anao, tena nao sana, sio siri. Maana haki mpeni jamani. Wa Tanzania kweli Diamond anaimba sana vizuri na mashabiki zake sisi kama sisi tunampenda kama hivyo.
Diamond amekuwa ni msanii pekee ambaye anatajwa sana Tanzania nzima.
Lazima atajwe sababu hakuna mwanamuziki mwingine ambaye yani Diamond ni wa kwanza, alafu wengine wanafuata. Alikiba bwana bado. Ajitahidi bado.
Yaani Diamond ameanza kufahamika wakati tayari Alikiba yupo kwenye game.
Alikiba ndio wa kwanza, lakini Diamond ni zaidi. Unajua unaweza kutangulia na yani unaweza kutangulia, sio niseme msemo gani sio yani tuseme.
Bwana Diamond bwana, kuna ngoma alikuja nayo juzi kati, ngoma inakwenda kwa jina la Quarantine.
Ile ngoma ni mzuri. Mzuri sana.
Uliicheza kidogo ama vipi?
Si ukisikiliza kama hivyo tu unacheza. Kama yani mzuri ile nyimbo, so mbaya. Yaani mimi nyimbo za Diamond zote mimi naziona mzuri, hakuna mbaya yani. Hakuna mbaya. Kila inayotoka yani watu tunacheza tu kama kawaida. Sasa sio sana sana kama sisi, unajua ukienda kwenye maclub nini nini Sana tu.
Na kuvinjari.
Sana sana hatukosha. Simba hatukosha wenzangu.
Watu wanakuambia Diamond anapendwa sana na warembo.
Sana. Si kwa sababu mwanaume yule jamani, wanawapenda wenye hela zao, sisi kanju yangu tunampenda. Nampenda Diamond, sio siri.
Unatamani uchukue nafasi ya Tanasha.
Jamani, nampenda jamani. Nampenda, sawa eh? Yaani Diamond mimi nampenda. Lakini nampenda mume wangu afa anafuatia yeye. Nampenda sana, sio siri. Nyimbo zake mzuri, ngoma mzuri, na anazidi kutoa ngoma kama kawaida na anajiamini, unaona eh? Ni fresh tu. Anaendelea tu hivyo kutoa, tunamwombea dua tu wa Tanzania. Tunasikia Zari anataka kutoka huko amfuate Diamond tena, mara wamerudiana, mara hivi kilipanda kilishuka. Lakini sisi tunamwombea dua nzuri tu, aje tu. Aje arudie na baba watoto wake, wale watoto wale. Mlee mtoto wao nini, wale familia yao kama kawaida.
Kati ya warembo ambao Diamond kapita nao, unadhani ni mrembo yupi ambaye angestahili kudumu na Diamondplatnumz?
Bwana Hamisa Mobeto. Hamisa bwana ni mzuri hivyo eh. Hamisa ni mzuri ila siwezi jua tabia zake labda nini, lakini Hamisa ni mzuri tu.
Lakini watu wengi sana wamekuwa wakimshauri Diamond kwamba wewe ni msanii pekee ambaye ungestahili kudumu katika penzi na Zari the Boss Lady Mama Tiffah.
Yaani kwa sababu unajua yule ni mwanamke wake, kazana watoto wawili na waliishi wenyewe, walipendana. Sio mbaya, ila si unajua kila mtu na mtazamo wake. Kwa sababu hata mtu mwingine atakwambia wewe Diamond alianza na nani, ukasema alianza na Wema, labda ukaambia je, ukiona arudia na Wema ushauri gani? Wema naye ni msichana tu mzuri. Kwa hiyo hata kurudia na Mama Tiffah sio mbaya, ni mwanamke wake.
Wanakuambia Mama Tifa ni mtu mzima kidogo ambaye angeweza kumhandle Diamond Platnumz.
Yule ni mtu mzima bwana, katulia. Kwanza yule na yendo ndoa. Si unaona hata kikaa, yani yule pale yuko tayari kwa kila kitu. Kwa kila kitu. Akae naye tu aishi naye, sio mbaya. Dada wenyewe mzuri, ana pesa zake, ni sio mbaya. Unajua yule inabidi amuoe kabisa. Maana kuna kipindi cha kati tulisikiaga wao mara wameoana, mara sio hivi na hivi, tukasikia mara hoja oana, unajua mitandaoni, si unajua mitandao. Kwa hiyo kama na ameamua hivyo Diamond sio mbaya. Aje tu waoane, wafunge ndoa, mambo yaendelee. Ila tu tunachomshauri Diamond naye atulie, kazidi. Jamani.
Diamond atulie.
Jamani kazidi, kila mtu anamuona yeye basi yule. Kila akiona huku kajamba kule, kitu gani? Wanawake, yani wanawake unajua kakangu wapo. Na wanawake wamejaa tele na wazuri. Ukijiona wewe mzuri kuna mwingine zaidi yako, mzuri zaidi yako. Kwa hiyo hata kama akija sio mbaya. Amuoe yule dada watu akae naye, hata kama kamzidi umri lakini sana mpitipeti. Sana mridhisha. Ndio hivyo tu, amuoe sio mbaya.
Lakini kana warembo wengi ndio mnajipeleka bwana pale kwa Diamond bwana.
Sio kweli, kawaida tu. Labda ukimwona mtu anajipeleka pale labda anataka tu hela. Lakini kusema labda tunajipeleka sana. Sio kweli. Hivi mtu kama mimi ndio jamani ndio naenda kwa Diamond nijipeleke nitapata nini tena pale? Wanajipeleka labda hao wenzie, sio ndio wasanii wenzie, sio ndio nini? Lakini sio kama mtu kama mimi nijipeleke kwa Diamond nitapata nini kwa mfano? Au nitembea mimi Diamond mimi wa mtaani, sisi watandika tu. Tuende kwa Diamond tukafanye nini? Si tandika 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 ndio yetu. Tukitoka hapa labda Dabo Kibini huko tunatandika sokoni, si Uyombo, si hapa ndio sisi. Lakini sio uenda kwa Diamond madale ufuate Diamond ukafanye nini? Pesa zipo tu, hata kama ukiwa na mwanamume wako huyo huyo pesa zipo. Diamond atakuumiza roho bure. Diamond anataka watu wanawake, kwanza Diamond anabadilisha kila siku Jumapili na Jumamosi. Yeye wanawake muda wote, time yote wanawake. Akishawadhalisha tu anawaacha, iko tu. Iko hapana.
Harmonize aliondoka pale kwa Diamond Platnumz. Sasa hivi kaanzisha lebo yake inaitwa Konde Gang. Unaifahamu?
Naifahamu. Makonde mwenzangu kabisa. Yeye Makonde, mimi Makonde. Kwani sasa yani tena yule ndo nampenda yani kuliko kitu chochote kaka.
Bwana, juzi kati tulikuwepo kwenye msiba wa mke wa BABUTALE kule Morogoro Mkuyuni, ambako mke wa BABUTALE alizikwa kule. Harmonize bwana alipofika pale msibani akampa mkono BABUTALE, lakini pia akampa mkono Sallam SK, bosi wa Diamond Platnumz. Lakini Sallam SK kitu alichofanya pale msibani, alipangua ule mkono wa Harmonize. Uliona?
Niliona kaka ile. Hilo nafikiri yani niliona kabisa. Kwa sababu najua kwenye msiba kaka, msiba ni msiba. Alafu msiba ni kitu kingine alafu tofauti. Yaani kwenye msiba msikiane mabifu. Ile swala mimi nimeliona. Unajua kakangu mimi huyu Rajabu kafanya vizuri tu. Huyo Harmonize kafanya vizuri tu. Kwa sababu kampa mkono na pale msibani, ila kwa watu wengine watajadili. Kwani nimeona yani mkono kautoa kabisa hivi. Si alifika msibani, alihudhuria mazishi. So alichofanya sio kibaya, kizuri tu. Ila kama wao wameamua hivyo sawa.
Mpe neno moja Diamond Platnumz popote pale alipo. Bwana Simba.
Mimi namchomo, yani ninachomwombea huyo Diamond sijui. Mungu tu amjalie, ampe kama hivyo anavyotoa nyimbo mpya ambayo ni mzuri, sisi tunashabikia washabiki zake. Atulie tu katika maisha yake, maana mwenyewe tulia, afu hajaniwe mimi atatulia kweli? Atulie na wanawake zake, huyo atulie na huyo Zari. Yaani atulie tu, maana mapepe sana yani. Unafikiri kama ndio yeye ndio yani ndio afunguliwa yani Haja aumiza watoto watu duniani hapa. Watoto watu wanaumiza na waacha, anaumiza na telekeza. Kwa hiyo atulie tu basi.
Tanasha kaumizwa.
Kaumizwa kama vile kaondoka na watu jamani, mpaka ongea ongea mambo mabovu, mara mtoto kafarani, mara sio hivi na hivi, mambo kibao. Unajua mwanamke anapotoka kuumizwa, lazima kila kitu aongee yeye. Sababu wanaume sio waaminifu na wanaume wanawatenda sana wanawake kama hivi. Wanawachezea wanawaacha, wanawachezea wanawaacha. Inakuwa sio vizuri. Basi yani atulie tu, iko tu, yani mapepe jamani ukaka, sio siri.
Diamond aache kuwachezea warembo.
Aache tena, aache kabisa, tena aache.
Aoe tu.
Aoe, atulie na mwanamke wake mmoja tu, kitu gani? Pesa. Pesa jamani zipo tu duniani, lakini huko hamna pesa. Atulie na mwanamke wake huyu mmoja tu basi. Kazidi jamani.
Mimi nitakufa, nitabaki mimi nakonda, mwenzangu ananenepa. Ndio ile unaambiwa wivu sina, lakini roho inafanyaje? Inauma.
Unafikiri ananenepa, ananenepa.
Yaani kitu kushare mapenzi, japo kushare kupo, hamna mwanaume wa peke yako kusema ukweli. Mwanaume wa kwako ukiwa naye wapi? Kitandani. Lakini akitoka nje sio wa kwako. Lakini sasa kwa tabia za Diamond, alafu eti na mimi nikajiweke pale, hapana. Neno moja kwa Diamond, mimi namshauri kwa sababu yeye ni kama kakaangu au mdogo wangu, vyovyote vile. Ushauri wangu atulie, aache kuchezea watoto wa watu. Cha msingi achague mwanamke huyu Mmoja atakayeweza kuishi naye, kufunga naye ndoa na kulea watoto wake.
Tuseme subscribe.
Tusemeje?
Subscribe.
Naitwa Kala Jeremiah na hii ni PTV Tanzania.
Anita umeumbika sana, kila upitapo yani nyuma lawama, sijui si mtoto wa Kitanga. Tika. Yo yo, niko na PTV Tanzania, ndio mpango, usio bana eh? Chama kubwa ili chama la wana, au vipi? Usibomoke, mambo yao makubwa sana. Salute.
Asante
kwa kuichagua PTV Tanzania.
Kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.